حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم رب العالمين والصلاة القائمة والدرجة سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة على الرفيع يبعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. اللهم وصلى الله على
Alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu القائل سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك دين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. واشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد عبده ورسوله صلوات ربي عليك يا حبيبي يا رسول الله، القائل المصطفى صلى الله عليه وسلم في حديثه الكريم: الدين نصيحة. قلنا: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمتهم وللمسلمين عامة. صدق الله العليم، صدق المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الإخوة، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. أوصيكم بتقوى الله، فاتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Watukufu Waislamu, awali ni kuhusieni kwa namna ambavyo ninaihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha, na tusiondoke hapa duniani, tuhakikishe tumeondoka tukiwa Waislamu. Mazungumzo yetu mafupi ya leo yatakuwa ni kutokana na hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Abi Ruqayya, ikasajiliwa na Imamu Muslim katika kitabu chake, ikaandikwa katika kitabu kidogo cha Arbaina Nawawi kama hadithi ya 7. Ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Msingi wa kuchagua mazungumzo haya leo ni huu unaotokana na kuitafakari kauli hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyosema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya mwezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12.
Miezi 12 ni idadi ya miezi inayokamilisha mwaka mmoja. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, ni miezi 12, maelezo yanayotoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili jambo sio jipya kwa sababu ya maendeleo ya sayansi na teknolojia, hapana. Yauma khalaqa samawati wal ardh, liko hivyo kutoka siku alipoumba mbingu na ardhi. Akasema minha arbaatun hurum, katika miezi hiyo 12 iko miezi minne mitukufu. Kwa mujibu wa mafundisho, miezi mitukufu ni Dhulqada, Dhulhijja, Muharram na mwezi wa Rajab. Dhulqada umekwisha, huu ni Dhulhijja, na leo tumo katika tarehe 26 au 27 kwa baadhi ya maeneo. Kila itakapokuwa Ijumaa inayokuja lazima itakuwa ni Ijumaa katika mwaka mwingine, sio mwaka huu 1444. Kwa hivyo tafsiri nyepesi ni kwamba tunakwenda kukamilisha mwaka. Maelezo ya jumla ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika kipindi hicho cha mwezi wa Dhulqada, mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram. Mwezi wa kwanza utakapoanza ni mwezi Muharram. Hii ni katika miezi minne mitukufu, miezi mitatu na mwezi wa nne unaokamilisha miezi hii mitukufu ni mwezi wa Rajab, ambao unakuwa ni mwezi wa saba katika kalenda ya Kiislamu. Kwa hivyo nitumikie hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuukamilisha huu mwaka tulionao sasa hivi, ambao tumebakiza siku tatu au nne, utakuwa mwaka huu umekamilika. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu nasiha, dini ni nasaha. Qulna, Abu Ruqayya anasema qulna, tukasema liman ya Rasulullah, nasaha hizo ni kwa ajili ya nani? Ni kwa nani ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Qal, Mtume Muhammad akasema lillah, nasaha ya kwanza ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nami nikupeni nasaha katika hatua hizi za kukamilisha mwaka tulionao, kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujitathmini toka ulipoanza Muharram uliopita mpaka Dhulhijja hii tunayofikia sasa hivi tunayokwenda kuikamilisha, ni kiwango gani ulitekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni kiwango gani umefanya mambo yakiwa mazuri? Kama wanavyosema wasemaji, man sawa yaumahu fahuwa maghbun, mwenye kuwa sawa siku zake mbili amepoteza. Panua uwanja huo, mwenye kuwa sawa miaka yake miwili atakuwa amepoteza. Fanya tathmini nzuri katika kipindi cha Muharram uliokwisha mpaka Dhulhijja hii tulionayo, ni kiwango gani ulitekeleza madhumuni ya kuwepo kwako hapa duniani? Ansahaka, ninakupa nasaha lillahi, kwa kutazama maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwako Mwenyezi Mungu anataka nini? Na katika kipindi cha mwaka uliopita mpaka tunakamilisha huu kuukamilika, umekamilisha maagizo ya Mwenyezi Mungu kwa kiasi gani? Walikitabihi, lakini pia ni kwa kiasi gani mambo yako yaliongozwa na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya tathmini katika kipindi cha miezi 12 tunayokwenda nayo na sasa tunaikamilisha bado siku tatu au siku nne. Kitabu cha Mwenyezi Mungu ulikitumia kama ndiyo utaratibu wa maisha yako na shughuli zako ziliendeshwa na kitabu cha Mwenyezi Mungu?
Kwa sababu an-nasiha lillahi wa likitabihi wa lirasulihi. Lakini pia jikague ni kwa kiwango gani ulizingatia maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuendesha mambo yako yote katika kipindi cha mwaka tunaokamilisha sasa. Waliaimmatil muslimin, lakini nasaha ni kwa uongozi wa Kiislamu. Wafasiri wanasema mahali ambapo yapo mamlaka ya Kiislamu, maana yake Waislamu wana wajibu wa kutii na kufata maelekezo ya viongozi wao. Wakirejea tukio lililotokea katika vita vya Uhudi, masahaba wachache walipokwenda kinyume na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maafa yaliyolikuta jeshi la Kiislamu baada ya kukiuka amri ya kiongozi. Wakati huo kiongozi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia hadithi inasema wa li'aimmatil muslimin, nasaha ni kwa viongozi na kwa uongozi wa Kiislamu. Ni kwa kiwango gani ulikwenda pamoja na maelekezo ya pamoja ya kijamii kama Muislamu, au hukushughulika kabisa na jambo la Waislamu, bali ulikuwa na mambo yako binafsi peke yake bila ya kujali kama wewe ni sehemu ya jamii ya Kiislamu. Kwa hivyo kipindi hichi ni kipindi kizuri cha kutathmini maisha hayo. Waliamata almuslimin, lakini pia ni nasaha kwa Waislamu wote kwa ujumla. Hadha mahalu shahid, hapa ndipo ninapopataka katika nasaha zangu kwenu. Muda wa kuwa tunaweza kuwa na tatizo la kuwa na uongozi wa pamoja wa Kiislamu, lakini sisi kama Waislamu tunakiri kwa kuwemo humu ndani. Wanachuoni wanasema man qala la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah asbaha amama Allahi multaziman biadai kulli ma farada Allah walbudi aman naha Allah. Kila aliyesema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah binafsi analazimika kutekeleza kila aliloamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuliacha kila alilolikataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila ya kujali yupo anayemuongoza au hayupo anayemuongoza. Kiongozi wake mkuu ni kalimatu shahada aliyoiita, aliyoisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Man qala hadha asbaha amama Allahi multaziman biadai kulli ma farada Allah. Mwenye kutoa tamko hili akalithibitisha kwa moyo wake, akalitamka kwa ulimi wake, analazimika kutekeleza kila aliloamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kila alichokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analazimika kujiweka mbali nacho. Mtume Muhammad amebagiza kwa kusema dini ni nasaha. Tumo katika mwezi wa 12 katika mwaka wa Kiislamu, nao unakwenda mwishoni. Ninakupeni nasaha kupitia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nakupeni nasaha kupitia imani yetu juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nakupeni nasaha kupitia mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nakupeni nasaha kwenda kwa pamoja, kwa maana ya kuratibu mambo yetu kwa pamoja, lakini nakupeni nasaha kwa kuzingatia sisi ni Waislamu, tuna wajibu wa kuzingatia na kutekeleza kila agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kila mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agizo la Mwenyezi Mungu fiilan halina shida. Maagizo ya Mtume Muhammad tumezoea kuyaita sunna, na kwa anwani ya kuyaita sunna, sunna ni jambo la hiari katika kulifanya, unapata malipo na fadhila, na usipolifanya basi hupati dhambi, utakuwa umekosa fadhila. Lakini sunna hii, zingatieni maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, analokuleteeni mtume chukueni, na analokatazeni kukatazeni liacheni. Kwa kauli hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haiwi khiari kufanya jambo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haliwi jambo la maamuzi yako nafanya au sifanyi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala Yako mambo kadhaa ya dini ameyaacha utekelezaji wake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mwezi huu wa 12, moja ya ibada kubwa inayofanyika ni ibada ya hija. Kauli ya Mtume Muhammad katika ibada hiyo inasema, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu utaratibu wa kufanya ibada ya hija. Usipofanya hivyo, kwa maana ni hiari, wewe utakuwa huna hija kabisa. Lakini pia kaulun am ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayohusiana na jambo ambalo linafanywa na Waislamu wote ambao wamekiri kuwepo kwa Mwenyezi Mungu na kuheshimu maamuzi yake ni sala. Jambo hilo tunalipata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani haituambii moja kwa moja namna gani tunasali, lakini tunajifundisha kusali kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na asiyesali kwa utaratibu ule wa Mtume atakuwa hajasali. Na Mtume Muhammad anasema farqu bainana wa baina al-kufri tarku sala, tofauti kati yetu na ukafiri ni kuacha sala au ni kutoswali kwa utaratibu. Haya ni mambo ya kuzingatia. Sasa Mtume Muhammad amekuwa dira na kiongozi chetu katika maelekezo mbalimbali ya kuendea maisha ambayo tumekuwa tukiyaishi kila siku. Kwa hivyo nakupeni nasaha kama Waislamu kwa ujumla, tuzingatie imani yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuzingatie utekelezaji wa mambo yetu kupitia maelekezo ya Mwenyezi Mungu katika kitabu chake. Tufanye, tutimize mambo yetu kwa kuzingatia maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaha zangu nazitoa katika hilo, lakini nitataja jambo la mfano ambalo linahitaji Waislamu wanasihiane. Linahitaji Waislamu wanasihiane. Jambo hili la mfano linawahusu Watanzania wote, lakini kila watu wataambizana kulingana na maelekezo yanayopewa na miongozo walionayo. Sisi hatuna maelekezo ya kupeana kutokana na chochote kinachotujia. Maelekezo yetu ni kupeana nasaha kwa Mwenyezi Mungu, kwa kitabu chake cha mtume wake, viongozi wa Waislamu na sisi Waislamu wenyewe. Mambo yetu yote yatataliwa kutoka hapa. Jambo ambalo limekuwa ni kitendawili kikubwa ni mzozo unaoendelea wa kinchi juu ya maslahi ya bandari kuuzwa au kutouzwa, kunufaika au kutonufaika. Na wapeni nasaha juu ya jambo hili, litazameni katika jicho la Kiislamu. Suila Ali bin Abi Talib yawman, aliulizwa Ali bin Abi Talib siku moja, alikuwa ameshika upanga mkononi mwake. Akaulizwa na aliye karibu yake, liman hadha ya amira almu'minin, upanga huu ni wa nani ewe amiri almu'minin? Jibu la Ali lilikuwa lillahi fi yadi, huu ni upanga wa Mwenyezi Mungu, hii ni mali ya Mwenyezi Mungu, fi yadi, iliyo katika mkono wangu. Mimi ni msimamizi tu wa mali hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi iko mkononi mwangu, upo uwezekano inaweza mkononi kwa mtu mwingine na mkononi kwa mtu mwingine. Mahali pengine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi, almalu mali, mali zote unazoziona duniani ni mali zangu. Waljannatu jannati, na pepo ni pepo yangu. Fashtaru jannati bimali, basi nunueni pepo yangu kwa mali yangu. Mali yote unayoiona duniani ni mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanadamu wanalo tatizo la utajiri wa kufikirika. Utajiri wa kufikirika maana yake nini? Ni kuwa Dar es Salaam una ghorofa 10, Durban una ghorofa 3, London Uingereza una ghorofa 2, New York Marekani una ghorofa 3. Zote zinasoma jina lako. Kwa hakika katika masala ya kidunia hiyo ni mali yako, lakini kweli mali hiyo ni yako? Kwa mujibu wa utaratibu wa dini, lillahi fi yadika, hiyo ni mali ya Mwenyezi Mungu, ipo katika mkono wako. Lakini pia katika uhalisia wa matumizi, Kama ghorofa moja la Kariakoo linakuzalishia kwa mwaka milioni 400, kwa maana ya tumbo lako kwa shibe yako, inawezekana ukala milioni 5 tu. Kwa hivyo milioni 395 huwezi kula, lakini ukifika mwisho wa mwaka zitakwisha tu. Nani kala? Wamekula wenye mali yao, wenye kula wenye stahiki yako. Sasa ni utajiri wa kufikirika. Vitu vinatajwa kwenye akaunti bilioni 50 ni za kwako, lakini kweli bilioni 50 unaweza kuzitumia? Inawezekana ukafa ukaziacha, badala ya kuwa zilikunufaisha zikakupa mtihani kwa namna zilivyotumika vibaya kwa wale uliowaachia. Kwa hivyo rasilimali za nchi hizi, nani kati yenu alipanga kuwa Mtanzania katika kuzaliwa kwake? Nani alipanga kuwa Mtanzania? Hakuna mtu aliyepanga kuwa Mtanzania wala kuwa Mwafrika. Hii ma qadara Allah kana, alichotukadiria Mwenyezi Mungu ndicho kilichokuwa. Sisi tumekuwa Watanzania kwa sababu ya ajali ya kijiografia. Jiografia imegawa mipaka ya nchi, hapa ikapaita Tanzania. Tena Tanzania sio tu jiografia ya dunia, tuliamua wenyewe kwa kuunganisha Tanganyika na Zanzibar tukasema Tanzania, lakini tusipofanya hivyo tungebaki Tanganyika. Na kabla ya Tanganyika watu walikuwepo, haikuwepo Tanganyika. Hii ni ardhullah, ni ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndani yake ameweka rasilimali nyingi, zikiwemo dhahabu, zikiwemo bandari, zikiwemo maeneo kadhaa, kisha wewe akakuweka karibu na jambo hilo. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, thamani ya kitu chochote ni pale hitajio lake linapokuwepo. Kama hakuna hitajio la kitu hicho, thamani ya kitu hicho haipo. Tanzanite ina thamani sana kwa sababu wapo wanaoihitaji. Wakikosekana wanaohitaji, hiwe ni jiwe kama lilivyo jiwe lingine, halina maana yoyote. Takukumbusheni Kitanzania, tulikuwa tukiuza mbaazi kwa bei kubwa sana iliyokuwa inatoka kusini mwa Tanzania. Mgogoro wa kisiasa wa dunia ulipofika, wakala wa ununuzi wa zao hili walipopoteza sifa yake, zao la mbaazi lilitoka kutoka 1500 mpaka shilingi 300 na hakuna wa kulinunua. Thamani yake ilikuwa wapo wanayeweza kuinunua. Nani anayeweza kusema Tanzania hii ibaki kuwa yake? Ni mustahil mwanadamu kuwa na kitu cha kudumu, yeye si wa kudumu. Hivi ni vitu vya Mwenyezi Mungu, lillahi fi aidina, ni vya Mwenyezi Mungu katika mikono yetu. Kwa hivyo tuna wajibu na tuna haki ya kushirikiana na mwanadamu yoyote duniani kukifanya hicho kitu kiwe na manufaa, kitusaidie sisi na kisaidie wengine, ndio maana yake. Lakini kubwa zaidi ni kufanya jambo litakalomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kupeni nasaha katika kipindi cha mwisho cha mwaka wa Kiislamu, msiingie katika mkumbo wa kujadili rasilimali ambazo hamna mamlaka nazo. Lillahi fi aidikum, ni mali ya Mwenyezi Mungu iliyo katika mikono yenu. Mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kuwakabidhi eneo hilo, mkawa nyie ndiyo mko hapo. Mnasema Serengeti ni yetu, kwani nyie mmeumba simba wangapi? Na mnaweza kuwalea simba wangapi? Wanajilea wenyewe, wanaishi wenyewe. Mwenyezi Mungu akitaka kuwaangamiza atawaangamiza wote, lakini kawafanya ni Serengeti inayovutia, mbuga ya wanyama iko Tanzania, na wewe unasema hii ni mbuga yetu. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuweka karibu yake, lakini pia usione jambo hilo sasa wewe ndiyo khiana. Halitakiwi kufikia kutumika kwa mtu yoyote bila ya kuwa wewe umeridhika. Hizi ni mali za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, viko katika mikono yetu. Kubwa zaidi ni kutumia rasilimali ulionayo kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo mtazamo wa Kiislamu juu ya rasilimali yoyote ulionayo, hata kama ni nyumba uliojenga mwenyewe, itumie nyumba hiyo kama rasilimali itakayokupa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu kama qala Abu Ruqayya, yaqulu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu nasiha. Qulna ya Rasul Allah, qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa lia'immati al-muslimin وللمسلمين عامة. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. قل الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد عبده ورسوله، صلوات ربي عليك يا حبيبي يا رسول الله وعلى آلك وصحابتك ومن اتبعك بإحسان إلى يوم الدين، آمين يا رب العالمين. وبعد، الإخوة، يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال ربي لما حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كدhalika أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Ndugu Waislamu, na kukumbusheni statement chache katika sehemu ya kupeana nasaha. Katika nasaha alizotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwanza kabisa lillah, ni kwamba lazima tuwe na imani juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wahdahu la sharika la, ni mmoja asiye na mshirika. Mambo yetu yote, utekelezaji wetu wote wa jambo letu uzingatie jambo hilo. Ndiyo maana ikawa minas sunna fi kulli ibadati an taqula lillahi ta'ala natiqan au samitan. Imekuwa ni sunna kila ibada unayoifanya lazima ndani kuwe na lillahi ta'ala, sawa umetamka au hukutamka, lakini ili iwe ni ibada basi iwe lillahi ta'ala. Hiyo nasaha ya kwanza ya Mtume Muhammad ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale kitabihi. Lakini nasaha nyingine ni kuzingatia maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kila tunachokihitaji kukifanya kwa utaratibu hapa duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa maelekezo, akatufafanulia halali, akatufafanulia haramu, akatukataza baadhi ya mambo, akatuamrisha baadhi ya mambo. Nasaha yetu ni kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaha nyingine ni kuzingatia mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikibwagiza lile eneo la mwisho, mambo yote yanayojiri, sawa ni ya kisiasa, sawa ni ya kiuchumi, sawa ni ya kijamii, ukiwa Muislamu unatakiwa kuyarejesha kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatakiwa kuyarejesha katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata mjadala huu wa bandari urejeshe katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, urejeshe katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uangalie Allah na mtume wake wanasema nini juu ya dhana ya mali. Allah na mtume wake wanasema nini juu ya dhana ya umiliki. Allah na mtume wake wanaagiza nini juu ya jambo alilokumilikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafasi yako katika ulichomilikishwa na Mwenyezi Mungu ni ipi kwa mujibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waman a'rada an dhikri, ukipuuza anachokukumbusha Mwenyezi Mungu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, utaishi maisha ya dhiki, utaingia katika mjadala wa kuumiza kichwa ambayo mwisho ukimaliza huna faida uliyopata, kwa sababu tu umeshindwa kuzingatia maelekezo ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Tukirudi katika Mwenyezi Mungu na Mtume, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa jibu jepesi kabisa, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Nafsi zenu kama mnataka zitulie, rejeeni katika maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusifanye mjadala kama ya wale wasiokuwa na mwongozo. Hilo ni kosa kwa mujibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala wasallu ala nabiyikum alladhi qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi haqqihi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أصحاب رسولك أجمعين وعنا معهم يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكافرين ودمر أعداءك وأعداء الدين. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. آمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم.